Kadhalika kauli yake Taala aliposema birijalin minal jinn, hupatwa faida kwamba katika majini wako wanaume na wanawake. Anna liljinni rijalan wa inatha, kwamba katika majini wako wanaume na wako wanawake. Tofauti na baadhi ya watu wasiofahamu wapinga hilo, wanasema kwamba katika majini hakuna wanawake na wanaume, ni jinsia moja tu, wanasema hivyo. Lakini kutokufahamu kwao maandiko ya kisheria yaliyokuja katika hadithi za Mtume, katika Qur'ani na katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na anasema Sheikh hapa, warubama yujami'u arrajulu min aljinni al-untha min bani adama, na huenda akamfanyia jimai mume au dume katika jini mwanamke katika wanadamu. Wakadhalika, na vile vile kinyume chake, arrajulu min bani adama qad yujami'u al-untha min aljinni, mwanamme katika wanadamu anaweza akamjami mwanamke katika majini. Na wanawachuoni wa kifiqhi wametaja khilafu kuhusiana na wajibu wa kuoga janaba katika hali hiyo, limetajwa hilo. Lakini masala ya ndoa, je, mwanamme wa kibinadamu anaweza kumuoa mwanamke katika majini? Baadhi ya ahlul ilmi wanasema yajuzu hilo au lawezekana hilo, lakini iliyo sawa sawa haliwezekani. Hakuna ndoa baina ya sehemu mbili hizo, wala haitajuzu. Niliwaahidi siku za nyuma kwamba nitakuja kulizungumzia swala hili, lakini leo si mahala pake. Sisi tunaamini kwamba wapo majini wanaume na wanawake, na wao ni mukallafun, sheria inawakalifu kama vile walivyokuwa wanadamu, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ameletwa kwetu na wao pia, na wapo katika wao wema na wapo katika wao watu majini waovu, wapo katika wao wema na wapo katika wao waovu. Na mwema katika majini hawezi kuingia kwa mtu, kwa mwanadamu akamfanyia mateso akajifanya yeye ni mwema, mimi nataka wewe uswali, mimi nataka wewe ufunge kile Jumatatu. Huyu si mwema, anakudanganya huyo. Kuna jambo alitaka kwako, kwamba yule ana shetani wake mzuri, amwamrisha kuswali, mara atakwambia lete pete, lete kitu kadha, kufanya hivyo. Si mwema huyo. Wema hawafanyi hivyo, hawaudhi watu wema wala waudhi wanadamu bila ya sababu yoyote. Kwa hiyo aya hii imekuja kuwafanyia dhammu na kuwasema vibaya wale ambao wanataka hifadhi kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala.